Kwa mwaka huu tutachukua bajeti ya halmashauri ya jiji la Dodoma ambayo inafikia takriban bilioni 147, inalenga kwenda kukamilisha viporo katika kata zetu 41. Viporo hivyo kwa maana tafsiri hiyo rahisi sana, viporo ni mradi ambao haukuisha kwa wakati, na miradi ambayo haikuisha kwa wakati ilitokana na mingine kuibuliwa na sisi wenyewe na serikali kwa ujumla, na viporo vingine vilitokana na miradi ambayo iliibuliwa na wananchi wenyewe. Hivyo tumetenga kiasi cha bilioni 7.1 ili iweze kwenda kukamilisha hivyo viporo. Lakini maeneo mengine ambacho bajeti yetu yamelenga ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya nishati safi, utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Hivi vitu vyote vimepewa nafasi kubwa. Dunia ya leo sio kama ya jana. Dunia ya leo ni ya kidijitali. Kwa hiyo sisi tumehimiza matumizi ya TEHAMA katika management ya shughuli zetu nyingi sana. Kwa hivyo vitu vimepewa kipaumbele. Lakini bajeti zetu zilizopita zilijikita katika fedha ambazo zinatoka serikali kuu na zingine ambazo zimetoka kwa hisani na nyingine zinatoka mapato yetu ya ndani. Lakini kwa kuangalia miradi ambayo tumekuwa nayo huko nyuma na kwa kujifunza kutokana na hiyo, tumepata shida sana kukamilisha miradi ya hoteli mbili hizi hapa. Kwa hiyo tukaja na mkakati mpya kwamba safari hii tunakwenda kujiweka sisi wenyewe tayari kwa kufanya miradi kiubia, na ndio maana hapa tunakwenda kwenye ule mfumo wa PPP, yani ushirikishaji wa sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo miradi yetu mingi tumeiweka katika soko kuweza kuwahitaji, kuwaita, kuwavutia sekta binafsi ili washiriki nazo hivi. Na sambamba na hilo, sisi majukumu yetu ya halmashauri si sana kufanya biashara, lakini tunajikuta kwamba tuna miradi ambayo inafanya biashara. Kwa ili kuondoa ukinzani wa namna hiyo, tumesisitiza sana tuwe na ule mfumo ambao uko maarufu sana, SPV, Special Purpose Vehicle. Hiki kiwe ni chombo cha kuendesha miradi yetu ambayo inafanya biashara. Kwa hili lengo limekuwa kutanua wigo wa mapato, kwamba sio lazima yatokane na sisi wenyewe kwanza. Lazima tushirikishe sekta binafsi iweze kuchangia katika kuwekeza katika namna hiyo. Kama takwa la kisheria, tunalazimika katika mapato yetu ya ndani, tutenge 10% kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana na vikundi vya watu wenye ulemavu. Tunategemea, tunapanga kama bilioni 2 katika mwaka wa fedha ili ziende kuwasaidia katika kwa mujibu wa taratibu. Tunangoja mipango ambayo irekebishwa na serikali iweze kukamilishwa ili tuweze kutekeleza kwa namna hiyo.